Walau tawaadtum lakhtalaftum fil miadi, lau kama wangeliagiziana hawangekutana. Walakin liyaqdhiya Allahu amran, lakini Mwenyezi Mungu amekata kwamba wakutane Badri. Liyaqdhiya Allahu amran kana mafula, ili jambo litokee. Liyaqdhiya Allahu amran kana mafulan liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayinatin, aangamie muovu waziwazi na ahuyike mumin waziwazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Badri. Wakiingia Badri wakapatikana na shida kubwa sana, shida ambayo kwamba hakuna maji ya kutawadhia, hakuna maji ya kunywa, wakawa wanadhiki. Je, sisi tuko kwenye haki? Mbona hali namna hii? Basi usiku farsalallahu lahumul ghaith, ndipo hapo so
تعالى في سورة الأنفال.
Hiyo tulisoma wiki iliyopita. Hii wayunazil alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rizza shaitani waliyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi alaqdam. Usiku, the eve of Badri, walipopata mvua, Mwenyezi Mungu aliwateremshia mvua, wakajitahirisha, ikaondoka zile pepeza za shetani, wakangiwa na nguvu, wakaweko tayari, wakapata na usingizi, wakalala. Wakad ara rasulahu sallallahu alaihi wasallam, sio Mwenyezi Mungu akamuonesha mtume wake fi manami al-a'daa kama arahumu, akamuonesha maadui ile picha, akamuonesha ile the real picture. Waqta liqai qalili al-adad, akaonesha ile picha ikaonekana watu kidogo sana. Kaila yafshulu almuslimina, ili wasikimbie wale Waislamu wakiona ile watu 1000. Waliyaqdi Allahu amran kana mafula, ili Mwenyezi Mungu akate amri ya kupitisha. Qala Allahu Ta'ala fi surati al-Anfal, katika suratul Anfal, hii ni sura ya ngawira, yataja vita vilivyokuwa. Idhurikahumullahu fi manamika, Mwenyezi Mungu alipokuonesha wewe usingizini mwako, kalilan, uliwaona kidogo. Walau arakahum kathiran lafashiltum, lau kama ungaliona ni wengi ungalikimbia. Wala tanazatum fil amri, mungekataa kwenye jambo hili kupigana. Walakin Allah sallama, lakini Mwenyezi Mungu alifanya iwe ni kidogo. Innahu alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi bidhati suduri, yaliko kwenye nyoyo, awajua nyoyo zenu. Wa idh yurikumuhum, na wao wale makafiri tulipowaonesha wao, idhiltakaitum, mutakapokuwaona kupambana nyinyi, fi ayunikum qalilan, ambao nyinyi ni kidogo, wayuqallilukum fi ayunihim, na nyinyi mkawaona wale makafiri ni kidogo.
Liyaqdi Allahu amran kana mafulan wa ila Allahi turja'ul umur. Thumma sara jeshi almuslimina, jeshi sasa likaingia, hata nazala adna ma min Badri, wakasikilia mpaka hapo Badri. Fakala lahu Habab bin Mundhir, Habab bin Mundhir akamwambia Mtume, wakana huyu Habab bin Mundhir mashhura, na alikuwa ni mashuhuri, ni mtu maarufu sana, bijadwati rai, kwa kutoa rai. Faqala ya Rasulullah, ahadha manzilu anzala kahullahu, hapa tuliposimama ni mahali Mwenyezi Mungu amekuweka. Annatakadama au annataakhara, tutaanza hapa au tutatangulia hapa. Am huwa rai wal harb, au ni rai ya kivita, ni mikakati ya kivita, walmakida, na vitimi vya kizita. Fakala, Mtume akamwambia, bal huwa rai wal harb wal makida. Hapa hii ni rai, naona kwa kivita hapa ni pazuri kusimama. Fakala, akamwambia, ya Rasulullah, laisa laka hadha bimanzil, hapa si mahali pa kuketi hapa. Fanhadha binnasi hatta tati adna ma'un min alqawm, akawaondoa watu mpaka wafike kale katika kwenye mabirika yao. Kuna mabirika kule ambapo Mtume amekaa chini huku ameona kwamba yale maji yatateremka huku. Yule akamwambia la sivyo, fa inni a'rifu ghazaratu mi'atan wa kuthra, mimi najua mahali kama hapa yale mabirika yaweza kutukua kiasi cha watu 100 au zaidi. Fanazalahu, wakenda wakateremkia hapo. Wanughawiru ma adahu min alabari, kisha wakajiandaa kwenye mabirika yale. Thumma lamni alayhi haudhan, kisha wakajenga birika. Fanamaluhu maan, wakajaza maji. Fanashribu wala yashrabuna, tukawa sisi hunwa wale hawapati kunwa. Fakala Rasulu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, lakad ushirtu birai, umetupa rai mzuri wewe. Wanahidha hata anta adna maa min alqum, tumekwenda mpaka tumeyapata maji ya watu wote. Thumma amara bil abara, kisha akaamrisha yafukuliwe yale. Hata khalfahum faghuwirat, mpaka yale ya nyuma. Faghuwirat liyanqati amalu lmushrikina bishurbi, mpaka yakakatika matarajiwa ya wale mushrikina katika kunywa maji. Waraa almuslimina. Wabana haudhan ala alqulaybi, wakajenga haudhi birika ala alqulaybi alladhi nazala alayhi, ambapo maji yakiteremkia pale. Sasa ikawa maji yote yateremka kwa Mtume. Thumma qala lahu Saad bin Muadh sayyid al-Aus, huyu Saad bin Muadh akamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ala nabni laka arishan, hatukujengei arish, manake uwe juu pale uangalie vile vita. Sasa pamejengwa msikiti pale, kenda Badri, msikiti uko pale pale, ndo ilikuwa arisha ya Mtume, kama hema takunu fihi, ambao utakuweko wewe ndani. Wanuidu indaka rukabaika, utakuwa ukiwaandalia wale watu wako. Thumma nalqi aduwana, sisi tupambane na maadui. Fa in asana Allahu taala, Mwenyezi Mungu akileta ushindi, Wa adhharna ala aduwina, ikawa sisi tutawashinda maadui zetu. Kana dhalika ma ahbabna, hilo litakuwa ndilo tutakalo sisi. Wa in kanat al-ukhra, ikiwa kivingine, basi sisi jalastu ala rukabaika, tutaketi na wewe. Falahikat biman waraana min qaumina, hilo likapitika likapita baina watu wetu. Fakad takhallafa anka, wamekutangulia wewe aqwamun ya nabii Allah, watu ma nahnu abi ashaddi laka hubba minhum, sisi hatukuwa tuna mapenzi zaidi hao, wala atwa laka minhum, wala si kwamba sisi tutakuwa watiifu sana washinda wao. Lahum raghbatun fil jihadi wa nia, wao wana raghba na jihadi na nia. Walau dhannu annaka talqa harban, lau madhania kwamba mtapambana kwenye vita, ma takhallafu anka, hatukuwati wewe nyuma kabisa. Innama dhannu annahu al-ir, sisi tulikidhania kwamba ni msafara. Yamnauka bihim wayunasihuka wayunasihunaka wayujahiduna maka, sasa tutapambana nao. Faqala alayhi salam, au yakdhi Allahu khairan min dhalika, au Mwenyezi Mungu atapitisha bora bora hilo. Thumma bunia lirasuli alayhi salatu wa alayhi salam arish, kisha akajengewa arish fawqa tilli mushrifin, kwenye ardhi ambayo kwamba iko juu. Thumma bunia lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam fawqa tilli mushrif ala midani alharam, wakamjengea Mtume hiyo arish mahali pa juu kabisa. Walamma ijtamau, walipokuwa shakusanyana Waislamu wako upande hunu, wale wako upande ule. Adala alayhi salatu wassalamu sufufahu, aliteremka akaziadilisha swafu. Hadilishi swafu kwenye swala peke yake na kwenye vita huko mbele. Manakibuhum mutalasika, wameshikana watu papa. Fasaru, wakawa kaannahum bunyanun marsus, utaona majumba yameshikana watu walipokuwa tayari. Thumma nadhara liquraish, kisha Mtume akawaangalia Makureishi. Akiwaangalia Makureishi akasema, akamwambia Mungu, Allahumma, ewe Mola, hadhihi Quraish, hawa Makureishi, kad aqbalat bikhuyalaiha, washafika hapa na gogi lao na kibri chao, wa fakhriha, na fakhri zao, tuhaduka wa tukadhiba rusulaka, mekuja mepita mipaka yako na wamekuja kumkanusha mtume wako. Allahumma, ewe Mola, fanasruk, nusura ndako wewe, waatani bihi, ulinipa wadi. Sasa Makureshi upande ule sasa wako tayari na wao wajiandaa. Mara Mtume aona kuna mzozano kule, utausoma wiki ijayo. Wallahu wa rasulu alam.